Hapa mbeleni kwangu niko na mtu mkubwa hapa nchini Tanzania. Tunazungumzia na vyeo viwili. Kwanza kabisa tutazungumza kama ni Chief Executive Officer wa Zanzibar Insurance Corporation, alafu vile vile ni makamu wa rais wa Dar es Salaam Young African, Arafat Haji. Habari mkuu?
Salama, vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Umependeza sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Okay, sawa sawa. Tukianza Arafat Haji, kwanza kabisa leo katika ripoti ya mwaka 2022 ambayo imeweza kutolewa na TIRA, nyie kama Zanzibar Insurance, ripoti hii mmeipokeaje?
Kwanza ni washukuru TIRA kwa kuja na jambo hili la kuiweka wazi ripoti hii, ripoti ya utendaji wa soko la bima kwa Tanzania. Wananchi wanahitaji kuelewa ni kwa kiasi gani huduma za bima ama sekta ya bima imekuwa na mchango kwa kiwango gani katika uchumi wa nchi, lakini pia wananchi waweze kuelewa kwamba umuhimu wa bima ni mkubwa kiasi gani, na kwa ukubwa wa nchi yetu na kiwango cha bima kinachoandikishwa sasa hivi, je, kinaendana na uchumi wetu ama wananchi wanatakiwa waamke zaidi? Kwa hiyo mimi nawapongeza TIRA kwa kulifanya hili jambo kwamba ni la wazi, kwa sababu wangeweza kuwa na ripoti halafu wakabaki nayo wao ama kushare kwa wadau wachache kwa maana ya makampuni ya bima na labda serikali, lakini wameitoa kwa jamii ama kwa jamhuri nzima, watu wapitie, watu waone, waelewe. Lakini kubwa ambalo mimi naliona pia ni kuweza kutoa elimu kwa wananchi, kuelewa kwa undani kabisa sekta ya bima, lakini wananchi kuweza kuelewa kwamba ukiwa umekata bima basi pia uwezekano wa wewe kufidiwa pia upo, kwa sababu wataona katika ripoti hii ni kwa kiwango gani fidia zimelipwa katika mwaka 2022. Nadhani kama nakumbuka vizuri, takriban bilioni 266 zimekwenda kwenye uchumi kama sehemu ya malipo ya madai. Kwa hiyo hiyo inatoa uhakika kwa watu wanaokata bima kwamba mitaji yao, mali zao ziko salama. Kwa hiyo ni ripoti nzuri iliyojaa, iliyosheheni, inayotoa mwanga, na naamini kila itakapokuwa inatoka itazidi kuwa inatoa taarifa zilizo bora zaidi.
Okay, sasa hapo hapo Bwana Arafat Haji, tumetoka kuzungumza wewe kama ni Chief Executive Officer wa Zanzibar Insurance Corporation. Tuje katika upande wa kama makamu wa urais wa Dar es Salaam Young African. Tumeona katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania ameweza kuzungumzia kuhusiana na kila timu katika ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, kila timu iweze kuwa na bima. Nyie kama Dar es Salaam Young African tunaona ni timu kubwa tu, ameweza kugusia pale Yanga na Simba ni timu kubwa ambazo kidogo sasa hivi zinajiweza. Unahisi nyie kama wanamichezo katika baadhi ya timu ambazo hazijiwezi, nyie mnafikiria nini hasa?
Wa kwanza ni Young African Sports Club, sio Dar es Salaam. Hii ni timu ya wananchi na ni timu ya Tanzania nzima, sio ya Dar es Salaam. Kwa sisi tunaitwa Young African Sports Club, na tuweke kumbukumbu sawa, wananchi wote waelewe kwamba klabu yao inaitwa Young Africans Sports Club. Lakini tukija kwenye swali la msingi ni kwamba mimi nadhani tulikuwa tumechelewa kuliagiza hili kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusisha wanadamu, wanadamu ambao maisha yao ya uchezaji ni mafupi sana, na yanapokutana na ajali za uwanjani yanaweza yakafupishwa zaidi. Sasa tunapotoa miongozo kama hii ya kwamba tuhakikishe angalau kwa kuanzia hivi vilabu vya ligi kuu ya NBC, kuhakikisha kila kilabu ama kila klabu inawakatia wachezaji wake bima, ni jambo zuri na ni jambo kubwa litakalokwenda kuongeza pia thamani ya ligi yetu ya NBC Premier League na kuvutia wachezaji kutoka nchi mbalimbali, lakini inaweza pia ikawa chachu ya kuvutia wawekezaji wapya katika ligi yetu ya NBC, lakini pia makampuni ya bima nayo kuanza kuona thamani inayopatikana katika mchezo wa mpira wa miguu, sio tu kwa kwenda kutoa huduma, lakini na wao kuanza kuingia na kuwa sehemu ya udhamini wa michezo ama mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa, lakini ningependa tu kutoa tahadhari kidogo. Najua wataalamu wa BMT watakwenda kukaa na kulichanganua kama ambavyo wameagizwa na waziri. Bima ni uwanda mpana, inabidi kanuni zitakapotengenezwa tuwe na specific kwamba tunakwenda kuwapa bima ya aina gani, kwa sababu Kuna bima ya maisha. Je, huyu mchezaji anatakiwa apewe bima ipi moja ambayo ni mandatory, ama kuna bima ya afya ambayo mchezaji anatakiwa apewe? Kwa hiyo nadhani ni vizuri tukalifafanua zaidi.
Okay, shukrani sana, shukrani sana.
Asante.